Wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo nataka niwakumbushe habari au historia ya kanisa letu la mahali la CEPAC Filadelfia Mukukwe kijamii. Nikumbushe kwamba kanisa letu la mahali limeanza kwa mwaka wa 1988, 1988. Na kwa neema ya Mungu kijamii tukaangaziwa na Roho Mtakatifu habari za Mathayo 25 mstari wa 35 hadi 40. Na kwa wakati huo tulipoangaziwa na Roho Mtakatifu, neno hilo linazungumzia habari za kuwasaidia wahitaji. Wahitaji ambao wako njaa, wagonjwa, wasio na mavazi na kadhalika. Kwa wakati huo kanisa letu la mahali kwa neema ya Mungu tukaanza huduma ambayo inaitwa Kikapo cha Hazina ya Muhitaji. Kikapo cha Hazina ya Muhitaji kikawa na shabaha kubwa ya kuweza kushiriki kadiri ya uwezo wetu kwa hali bien-etre, kwa maendeleo kiafya ya raia ambao tunaishi katikati yao kwa ujumla, na kwa upekee ya washirika wanamemba wa kanisa letu la mahali. Zaidi ya hii makusudi makubwa, tukawa tumejipatia malengo sita. Lengo la kwanza ikawa kupiganisha uchi. Kupiganisha uchi au kupiganisha uhaba wa mavazi. Kukawa kunaonekana katika wanamemba wa kanisa kwamba kuna wale ambao wana vazi moja tu, labda wengine mbili, lakini kukaonekana kanisani kuna wale ambao wana mavazi mengi. Kwa hiyo tukakamata mbinu ya kwanza, tupiganishe uhaba wa mavazi. Na hapo tukawa tunawapea wale ambao hawana mavazi mavazi ili na wao waingie kanisani wakiwa wamevaa vizuri. Lengo la pili ikawa kupiganisha njaa. Kwa habari ya kupiganisha njaa, tukachukua uamuzi wa kuwapa watu chakula wasio na chakula, na wale walio navyo chakula wanaleta sehemu kanisani, na wale ambao waleti sehemu wanaleta pesa ili kupata kununua vyakula. Na leo huduma hii tumeingia hata kuwahudumia watu wasio wa kanisa la mahali na wengine ambao wanatoka huku na huku kadiri ya vile Bwana anatujalia. Ya tatu, tukawa na lengo la kupiganisha chômage, ukosefu wa kazi. Kwa lengo hili tukaona wale wahitaji ambao kwa kweli hawana kazi, hawana uwezo. Tukaifanya kwa njia mbili. Njia ya kwanza, kwa wale ambao wako chini kabisa, Tukawa tunawasaidia na sehemu ndogo ya pesa ili ipate kuwasaidia. Lakini kwa wale ambao, kwa njia ya pili, wale ambao bado wana nguvu na bado wanaweza kufanya kazi, tunawapea sehemu ndogo ya pesa ili kufanya uchuuzi ule mdogo ili nao maisha yao yainuliwe. Hii ni lengo ya tatu. Lengo ya nne ikawa kupiganisha kutokusoma kwa watoto ambao ni wahitaji. Na hapa tukachukua mbinu ya kuweza kuwalipia wale watoto mayatima, kuwalipia gharama za shule kwa primary, shule la msingi, na wengine kadiri ya uwezo wa kanisa tunawasaidia kwa ajili ya kuwalipia shule. Hapa tunalenga zaidi wale walio wakosefu na wale walio kabisa mayatima kweli kweli. Zaidi ya hii, lengo la tano ni kupiganisha ugonjwa wa ukimwi katika kuwasindikiza kipsikolojia na pia kiroho ndugu zetu ambao wamekuwa na wanaishi na huo ugonjwa, kuwasindikiza kipsikolojia na hata kimatibabu. Wengine wanaweza kusema lakini wanashindwa kwenda kwenye matibabu, kwenye madaktari. Tunawaongoza na kuwahimiza, na kiroho tunawaombea na kuwaletea mashauri yafaayo. Na lengo la sita ambalo tukajipea kama kanisa la mahali ni kuhubiri kwa neno la Mungu, lakini tena zaidi kwa tendo za upendo, kama inavyoandikwa kwa Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 16 hadi 18. Kuhubiri kwa maneno na kwa tendo za upendo kwa vikundi vya watu vifuatavyo. Mmoja, wale wakongwe kabisa kabisa, wale walio wakongwe kuwaona na kuwatimizia tendo za upendo ya kuwabariki. Kundi la pili ni kwa mayatima kweli kweli, hawa ambao wanaishi katika village d'enfants SOS au kijiji, vijiji vya watoto mahali na mahali. Tatu ni kuwategemeza hao ambao ni wagonjwa kwenye mahospital na wengine hata manyumbani kwao. Kikundi kingine cha ambacho tunawatazama na kuwahubiri ni les veuves au wajane, wale wajane, na miongoni mwao mna wajane wa kiume na wa kike pia hasa. Na tena kikundi kingine ni wafungwa walio katika vifungo kwenye maprison, na pia tunawatazama hawa ambao ni maskari kwenye kampi zao. Tunakwenda huko tunahubiri, na katika kuhubiri tunafanya tendo za upendo. Hebu mpendwa, kihistoria au historia kijamii ya kanisa la Filadelfia Mukukwe kwa ufupi ni hivyo tunatembea nayo. Nataka kwa njia hii kuhimiza viongozi wa makanisa, kuhimiza viongozi wa vikundi kwamba lazima tulitimize hili neno la Bwana la Mathayo 25 mstari wa 35 hadi 40 katika kuwabariki Wale walio wahitaji kweli kweli, mahali popote tunaweza kuwepo, na tuwe sauti ya wale wasio na sauti, na pamoja na hii tukiwasindikiza pamoja na neno la Mungu na kuwaombea, na amini Bwana atafanya kana kwamba wapate kuokoka wenye dhambi, lakini pia wale Wakristo wanakuwa katika hivyo vikundi wapate kuimarika. Bwana akubariki.